Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wala wazira lahu wala mu'ina lah la nidda lahu wala shabiha lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihayah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghummata wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'du, faya ayyuha al-ikhwatu al-kiram, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyyati al-hubbi, tahiyyati al-mahabba, wa hiya tahiyyatu ahli al-janna, wa hiya as-salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, nakuamkieni kwa maamkizi mema ambayo in dallat ala shay'in fa innama yadullu ala tasamuhi wa basatati wa najabati al-islam, ambayo ni maamkizi ndani yake kuna dua na kuna kuombeana khairi na amani na fawz al-azim fi ad-darain ad-dunya wal akhirah. Maamkizi ambayo ndiyo ya watu wa peponi kesho, ja'alana Allahu wa iyyakum min ahliha, amin. Yaqulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb. Al-aya. Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari al qurba wal jari al junub was sahibi bil janb wa ibnis sabil. Aya hii tuliyoitanguliza insha Allah ndiyo itakayokuwa maudhui ya darsa yetu ya hii leo, ambayo ni aya katika Suratu Nisa mitaa ya 35 huko kwenda mbele. Utakapoingia katika aya hii utakuta mafunzo bora kabisa katika umma wa Kiislamu, ambayo leo mafunzo hayo taraknaha waraa dhuhurina, kwa ulimi wa hali namna ulivyo tumeyaacha nyuma ya mgongo wetu. Na hakuna kufaulu isipokuwa katika kufanya mambo mawili na kufuata vitu viwili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, taraktu lakum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, nimekuachieni vitu viwili ambavyo kama mtashikana navyo vitu viwili hivyo hamutopotea, nyinyi daima mtakuwa katika hidaya. Kitab Allahi wa sunnati, wa fi riwaya wa itrati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumbani kwangu, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Muislamu yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kuamini kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mtume wake, hawezi akaishi maisha yake yakawa salama ikiwa vitu viwili hivi amevitupa nyuma ya mgongo wake. Walidhalika lamma dhahabu ila ummina Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha wasalu an khuluqi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam ajabat qaila kana khuluquhu al-Quran. Watu walipokwenda kwa Mtume kwenda kuuliza nyumbani kwake kwa mke wake Bibi Aisha, mama wa Waislamu, ni zipi tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jibu lilikuwa moja tu, tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Kana an-nabiyyu qur'anan yamshi baina an-nas. Unaweza ukasema kwamba Mtume ilikuwa ni Qur'ani inayotembea katikati ya watu. Na hivyo hivyo Muislamu yoyote aliyosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu yajibu an yakuna qur'anan yamshi baina an-nas. Anatakiwa mtu huyu naye awe ni Qur'an. Kila pahala palipoamrishwa na Qur'ani anapatikana, na kila pahala palipokataza na kukanywa na Qur'ani anaepukana. Kila kilichosifiwa na Qur'ani ndiyo sifa yake, na kila kilichotukanwa na Qur'ani ndicho kitu anachokiepuka, na kila maisha yaliyotajwa na Qur'ani ndiyo maisha yake, na kila maisha ambayo hayakusifiwa na Qur'ani bali yamebezwa na kutukanwa na kudharauliwa anayaepuka. Akiishi hivi ataishi katika mfumo ambao hatojuta abadan hata siku moja. Lakini akiacha haya, ndiyo katika wale ambao watasema au wamethubutukiwa na aya ya Mwenyezi Mungu isemayo, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa. Takawa katika hao ambao waliipa mgongo Qur'an. Waman a'rada an dhikri, na yeyote atakayeipa mgongo dhikri, utajo wangu, Qur'ani, maneno yangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwa hakika mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki, tabu, shida, mabaya kweli kweli hapa duniani. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, atafufuliwa na Allah, tutamfufua siku ya Kiyama, siku ya mwisho, akiwa ni kipofu, haoni. Qala rabbi, atauliza ewe Mola wangu, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, mbona duniani nikiona lakini leo nimefufuliwa sioni, ni kipofu. Qala kadhalika, ambia hivyo ndivyo ilivyo kule duniani. Atatka ayatuna fanasitaha, zilikuja aya zetu zikakujia, ukawa unasomewa unazisikia, lakini ukajitia hamu nazo. Basi na leo sisi tunakuacha na kukusahau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie miongoni mwa watu hao. Lidhalika, kila mwanzo unaposikia ulama wakitafsiri kitabu cha Allah au wakisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utawasikia wanasema wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna ahsana alkalami kitabullah, inna ahsana alhadithi kitabullah. Hakuna maneno mazuri kweli kweli yaliyofana isipokuwa kitabu cha Allah, Alquran. Allahu akbaru, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwamu qila la tadhkuru kutuba as-sawalif indahu talaa alfajru faatfiu alqindila. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Quran, khaira alhadi, ndio mwongozo bora kabisa, huwezi ukapata pahala popote, huwezi ukapata katiba bora kweli kweli kuliko Quran, wala mwongozo wa maisha, wala huwezi kupata maazimio yoyote, wala mikataba yoyote, wala mafungamano yoyote, wala khutatu tariq, roadmap yoyote ambayo utaweza kuifananisha na Quranul Karim. Huwezi wala ukapata ilani Yoyote ile iwayo, kama Qur'anul Karim namna inavyoelekeza. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minun dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Anakisifu kitabu cha Allah. So Alif Lam Mim, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim, mpaka mwisho wa aya. Amekisifu mwanzo mwanzo wa Suratul Bakara kitabu hiki na kukieleza. Na unapokisoma kwa Mtume Muhammad alivyotutangazia thawabu zake, man qaraa harfan min kitabillahi falahu min kulli harfin ashru hasanat, atakayesoma katika kitabu hichi kila herufi moja anapata thawabu 10. Wala aqulu alif lam mim harf, wala sisemi alif lam mim kama tulivyosoma ni herufi moja, la, bal alif harfun wallamu harfun walmimu harf. Hapa ukisema alif lam mim 10, ya kwanza 10, ya pili 10, ya tatu. Katika alif lam mim herufi tatu hizi una 30 hasanat katika mambo mazuri kabisa. Anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yu'minun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Dhalika ay hadha alkitab alladhi yatluhu Muhammad, hichi kitabu anachokisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Utakuwa na shaka wewe, lakini sio Qur'an. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Kisha akazichambua sifa za wamchao wacha Mungu, alladhina yu'minuna bilghaibi, wenye kuamini mambo ya ghaibe, wayuqimuna as-salata, na wenye kusimamisha sala, wayuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale tuliowaruzuku wao wanatoa mali zao. Huu wote ni mwongozo na system ya maisha ya Muislamu na namna ya Qur'ani inavyotumia au inavyowahusia watu wawe. Kisha inasema wale wenye kuamini mambo ambayo hawayaoni, kila kitu ambacho hukioni we ni ghaibu kwako, na mambo mengi katika Uislamu hatuyaoni, ni mambo ya ghaibu. Kwa hiyo ukimwona mtu anaamini amini sana mambo asiyoyaona, anaingia katika sifa hii. Umeambiwa amini malaika, hujawaona. Umeambiwa amini pepo, hujaiona. Umeambiwa amini kuna moto, hujauona. Bali umeambiwa muamini Mwenyezi Mungu, hujamuona, lakini imani yako ikawa thabit. Basi hao wacha Mungu walioshikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu kisichokuwa na shaka ndio hao alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo yasiyokuwa mbele ya macho yao, yaliyoghibu katika macho yao. Wayuqimuna as-salah, alladhina yu'minuna bilghaibi wayuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim.
Hao wanaoamini mambo hayo na kuifanya Qur'ani ikawa mwongozo wao, wakawa wanatoa mali zao na wakasimamisha sala, kwa ufupi wakafuata na wakaamrishika na maamrisho ya Qur'an. Ulaika ala huda, au ndio watu watakaokuwa katika uongofu min rabbihim. Allahumma ja'alna minhum. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa hao. Hao ndio tunaowazungumzia ambao hawana maisha ya dhiki. Hao ndio watu tunaowaeleza katika kitabu hiki kwamba wameshikamana nacho na wao watanyanyuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu atawanyanyua watu kwa kitabu hiki na wengine watadondoshwa. Ni system tu ya maisha, namna ya kuikubali au kutoikubali. Kwa ajili hiyo, tunapokuja kukizungumzia kitu kinachotoka katika Qur'an, tutambue kwamba tunazungumzia mfumo wa maisha anayotakiwa Muislamu kuishi nayo. Ndugu yangu, katika aya tuliyoitanguliza, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Hizi aya zinatuambisha na kutuhimiza katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu na kumwabudu, kisha kutuasa tusiwe washirikina wa kuwa ni wenye kumchanganya Mwenyezi Mungu na ibada ya kitu chochote kingine. Lakini lengo kubwa hapa na baitul qasid alladhi naqsuduhu ni aya, maneno yanayosema na tuwafanyie wema majirani, waljari dhil qurba waljari dhil junubi wasahibi biljamb wabni sabil. Baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwafanyia wema wazazi wawili na watu waliokuwa karibu nawe, tuwafanyie wema majirani zetu. Tena majirani waliotajwa hapa aina tatu: aljaru dhil qurba waljaru aljunubi wasahibu biljamb. Jirani wa karibu sana nawe na aliokuwa ubavuni mwako na sahibu aljamb. Ulama wamezungumza mengi kuhusu ni nani hao majirani, lakini itakavyokuwa vyovyote ni jirani zako, awe ni yule jirani ambaye aqrabu minka au aqrabu ilaika baban, ambaye yuko karibu sana nawe mlango wako huu, mlango wa jirani huu hapa, au aliye ubavuni kama ilivyotaja Qur'ani. Anawezekana akawa nyumba ya ubavuni, anawezekana ikawa katika parking ya gari aliyo ubavuni kwako, inawezekana mkawa mnasafiri katika kiti kimoja kwenye gari aliyo ubavuni kwako, inawezekana ikawa mnasafiri kwa miguu aliyo pembeni mwako, inawezekana ikawa ni mke wako uko ubavuni mwake, inawezekana sahibul jamb wakawa wote, lakini kilima kimekuja jirani, mtu aliyekuwa jirani yako. Ndugu zangu, katika suala la ujirani mwema Uislamu umesisitiza sana, na wengi suala hili tunalidharau, pahala ambapo tutakuja kukuta siku ya Kiyama watu wengi kitu walichokidharau cha kuwatendea wema majirani kimewasababishia kwenda motoni. Ikiwa tunalizungumzia suala hili, tukumbuke tu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema Sayyiduna Umar, tulipokuwa tumekaa karibu na Mtume au pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, famarrat janazatun, likapita janaza, fa uthniyat ala sahibiha khaira. Lile janaza lilipopita pale, watu waliokaa pamoja na Mtume pale wakazungumza mambo mazuri kuhusu janaza lile, wakalisifia kwa kheri. Yani mfano, mashallah, jamaa huyu anakwenda peponi, alikuwa mtu mwema, ilikuwa ni jirani mwema, alikuwa mtu mzuri, alikuwa msu salawat, alikuwa akifunga, alikuwa mwenye adabu. Yani alimradi uthniyat alaihi khaira, jenaza lile au sahibi yake, watu wakamsifu kwa mambo mazuri. Faqala alayhi salatu wassalamu, wajabat.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wajabat, kasikika akisema wajabat, imemstahikia. Thumma marrat janazatun thaniya, muda mchache uliopita, lililopita jeneza la kwanza likapita janaza la pili. Fa uthniyat ala sahibiha sharran. Sasa mara hii waliokaa pale mbele ya Mtume wakaanza kulisema vibaya jeneza lile. Yani kama mfano unaweza kusikia watu wanasema alhamdulillah, tumepumua, huyu bwana alikuwa muovu, alikuwa mbaya, huyu mtu wa motoni tu huyu. Wakambashiria mambo mabaya mabaya, akazungumzwa vibaya vibaya. Faqala an-nabiyyu wajabat, Mtume vile vile jeneza ile ya pili akasema imemstahikia, wajabat, imemstahikia, imemuwajibikia. Faqila ya Rasulallahi wama wajabat biabi wa ummi, ya Rasulallah, na kukomboa kwa baba yangu na mama yangu wawe fidaa, mbona umesema maneno hatujui maana yake nini? Wama wajabat ya Rasulallahi, kipi kilichomwajibikia, kilichomstahikia? Faqala lamma marrat aljanazatu alula athnaytum ala sahibiha khairan fawajabat lahu aljanna. Athnaytum ala sahibiha khairan, mumelisifia zuri, mumemsifia uzuri mwenye jeneza lile. Jeneza lile limetajwa kwa uzuri kabisa. Fawajabat lahu aljanna, ikamstahikia yeye pepo. Walamma marrat athaniya athnaytum alayhi sharra, lilipopita jeneza la pili mmelisifia ubaya na shari. Fawajabat lahu nar, ikamwajibikia mwenye jeneza lile moto. Antum shuhadau llahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Vile vile mlivyozungumza shahada yenu na ushahidi wenu, mliomjua mtu huyu, mlokuwa mnaishi naye, mkiamiliana naye, mko pamoja naye. Na ni nani anayejulikana hivyo na watu kama hajulikani na majirani zake wanaoishi naye? Ni majirani tu wanaweza wakamjua mtu hivyo. Ni watu wanaokaa naye, ni watu wa karibu naye, ni watu waliomzoea, ni watu waliofungamana nao, ni watu ambao ana ilaka nao, anaingiliana nao, ni watu wanaomjua vizuri. Ndugu yangu, watu wanakujua, watu wanakufahamu, hususan jirani zako, hususan wale ambao umepanga nyumba na wao pamoja, hususan wale unaokaa nao mtaa mmoja, hususan wale unaoswali nao msikiti mmoja, hususan wale unaofanya kazi nao ofisi moja, hususan wale uliokuwa nao katika shirika moja, hususan wale unaokaa nao katika mji mmoja, hususan wale unaokaa nao katika pahala popote. Yaarifunaka jayidan, wanakujua vizuri sana, wanakutambua wewe ni nani, wanakuelewa. Ndio maana Umar ibn al-Khattab alipokuja bwana mmoja akaja na shahidi yake anayetaka kumshuhudia awe ni mwenye kutoa ushahidi kwa ajili yake katika kesi zake. Yule shahidi akaulizwa na Umar, hal anta jaruhu alladhi ya'rifu madkhalahu wa makhrajahu, we shahidi ulioletwa je, huyu ulokuja kumshuhudia wewe una ilaka naye vipi? Mafungamano naye yakoje wewe na yeye? Hal anta jaruhu alladhi ya'rifu makhrajahu wa madkhalahu, je, wewe ni jirani yake huyo? Jirani ambaye anajua kutoka kwako na kuingia kwako, jirani ambaye anafahamu vizuri. Na kuna majirani ukienda mfano ukiuliza fulani yupo, anakuambia sasa hivi imebaki muda mchache tu atakuja hapa. Yani jirani anajua mpaka time zako wewe za kuingia, Au ukienda ukiuliza kwamba kwa leo huwezi kumpata, na wala si mwanawe, si mkewe, si mzazi wake, si ndugu yake, ni jirani tu, lakini yaarifu tamaman makhrajahu wa madkhalahu, anatambua vizuri kwamba leo yupo na kweli ukienda yupo, leo hayupo na kweli ukienda hayupo. Kajuaje huyo jirani huyo? Lakini pia upande mwingine unaweza ukaenda pahala ukauliza, fulani yupo hapa? Fulani ndo nani? Yule bwana mrefu mrefu hivi, mfupi mfupi hivi, mnene mnene hivi, ana ndevu ndevu hivi, au kichwa kikubwa hivi kidogo, au kichwa kidogo hivi, au yani unampa wasfu wake watu, yupo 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 yupo, lakini hatumjui jina lake. Yupo miaka miwili tuko naye hapa, wengine takwambia miaka 10 yuko hapa huyu bwana, lakini hakuna mtu anayemjua. Aib, aib, aib kubwa kwa Muislamu kwamba unakaa pahali miaka miwili imepita, hata jina watu hawakujui. Wewe chako ni chako, wewe ni wewe, hakuna mafungamano yoyote, hakuna anayekujua pale mtaani, hakuna anayekufahamu pale mtaani, hata jina halijulikani. Tupo watu tunaishi hivyo. Huyo jirani anajua mambo mengi ya jirani yake, na si lolote, ni kwa sababu na yale maingiliano yenu. Mara huyu kaja kuazima hiki, mara kaja kukualika hiki, mara kaja kushtakia hiki, mara kaja kuomba msaada huu. Lazima mtajuana tu. Sasa kule kwenda kuomba, kuazima, kualika, kulilia jambo, kushtakia kitu, tabia pale zinasomwa. Fulani nimemwalika hajaja, fulani hata ukimwalika jambo hataki, fulani hata ukimpa salamu haitikii, fulani hata akikuona hakusalimii, fulani hata akifa mtu haji kuzika, fulani hata ukiumwa wala haji kukutembelea, fulani hata ukimwomba kitu hakupi kitu chochote. Yani zote hizi huwezi ukazijua kama wewe huishi na yule mtu karibu. Kwa ajili hiyo Umar anamuuliza shahidi, hal anta jaruhu alladhi ya'rifu makhrajahu wa madkhalahu, wewe ulikuja kutoa ushahidi kumsimamia huyu mtu kama shahidi yake, unamjuaje huyu? Je, ni jirani yako? Qala la. Bwana akasema hapana, huyu si jirani yangu. Akamuuliza swala la pili, hal anta taamalta ma'ahu fi tijara fi suq, uko naye marikiti pamoja nayo? Hii ni aina nyingine ya ujirani hiyo. Unafanya naye business, biashara, umesahibiana naye katika jambo la biashara, ukajua namna anavyotoa mali zake na kuingiza mali zake, namna anavyoinadi biashara yake, namna anavyojieleza na kujiexpress himself mbele ya watu, namna anavyowapokea watu wengine. Hizi zote ni tabia, hakuna mtu anazijua isipokuwa mtu wa karibu. Atakuwa jirani vile vile, hata kama mnafanya biashara pamoja, ni jirani yako katika biashara. Je, umeamiliana naye katika soko? Fanya naye biashara moja, umeenda kwake kutaka kununua ukamjua hali yake, au amekuuzia kitu ukamfahamu, au kuna jambo lolote lenye kufungamana nawe kibiashara ukaweza kumtambua huyo ni mtu gani? Akasema la, wala sijafanya naye biashara. Akamuuliza swala lingine, hal sahibtahu fi safarihi wa tirhalihi, je, kumjua kwako huyu bwana ni musahaba wako fi halihi wa tirhalihi, katika kusafiri safiri naye, umesafiri naye wewe pahala popote huyu? Maana ukisafiri na mtu bado pia ni nauun min anwai ljar. Ukisafiri na mtu pia ni ile sehemu, anaweza akawa sahibi ljamb, anaweza akawa sahibi biljamb unapokuwa safari pamoja naye. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ndege ukawa kiti chako ni namba 30, mwingine akawa 31, mwingine akawa 32, mwingine akawa 33, wote wale ni majirani zako. Unaamiliana nao vipi?
Unaishi nao je? Unaponyanyuka wewe kwenda chooni kule kwa short call, au mwingine akawa katika sehemu ya kwenye kioo pale kwenye ndege akataka kunyanyuka, wewe unahisi vipi pale anapokuomba? Au unaweza kumwambia bwana, kama huwezi kunini kuvumilia, njoo kae huku bwana, utupishe, unatusumbua kila wakati. Unaona vitu hivi vinatokea tokea sana. We kila wakati unaamka tu unashuka unatusumbua bwana. Kumbe mwenzako jirani ana ugonjwa, ana sukari, hawezi akazuia kila wakati haja ndogo. Kwa hiyo unaishi na jirani yako huyu kwenye kiti hiki vipi? Kaja mtu kapaki gari na wewe ukapaki pembeni, ni jirani yako huyo. Je, unaipaki gari yako vipi? Hususan katika misikiti, hasa misikiti mikubwa kama hii, kama huu wa kwetu hapa. Unakuja siku ya Ijumaa unakuta magari chungu zima hapo yameenea. Sasa na wewe unalipaki vipi gari lako kwa jirani yako? Gari unao limepakiwa, wewe unakuja unamweka, unamzuia mbele yake pale. Yule hawezi kutoka mpaka wewe uje pale uondoe gari yako. Na ukiingia huko unakoingia, kama ni msikitini au ni kwenye holi fulani, umeambiwa umealikwa harusi, basi unakaa huko unapiga stori, hata harusi imemalizika, nikaha imekwisha, watu wameshasali, hukumbuki wala haikuingia akilini kwamba kule nimeegesha gari langu vibaya, jirani yangu nimemzuia na hawezi kutoka mpaka mimi. Hukumbuki hilo, unapiga stori tu ndo kwanza mpaka utangaziwe, bwana mwenye gari fulani fulani fulani. Ukumbuke kwamba hapo umeshamuudhi jirani. Sasa nikwambie kitu, kuudhi jirani ni kitu kinachokwenda kusababisha laana kwa mwenye kuudhi. Kumuudhi jirani ni kitu kinakwenda kusababisha adhabu, kwa sababu wale waliotolea ushahidi ile jeneza kasema wajabat wajabat wajabat, wale ni watu wanamjua vizuri yule maiti, na watu wanaokujua vizuri wewe ni jirani zako. Watu wanaokufahamu vizuri wewe ni watu ulioamiliana nao kikazi pale markiti. Watu wanaokujua vizuri wewe ni watu uliosafiri nao kwenye basi au kwenye ndege au kwenye daladala au kwenye boti au kwenye meli. Watu wanakujua vizuri muamala huo. Watu ambao kila wakati wanaamiliana nao, umeamiliana nao vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kama kweli mtu anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, nini afanye? Si aya za Qur'an tulizozisoma mwanzo, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun, wenye kuamini siku ya mwisho. Sasa hapa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa bil akhirati hum yuqinun, afanye nini mtu kama anamwamini kweli Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho? Mtume anasema fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Kama kweli una imani, kama kweli unaamini siku ya mwisho, baada ya kuamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi anakuambia Mtume usimuudhi jirani yako. Umar anamuuliza hal anta jaru? Qala la. Hal amaltahu fi suq? Qala la. Hal safarta ma'ahu? Qala la. Kwa sababu kategori hizi za watu wote hawa ni watu wanaomjua mtu mwenzake vizuri sana. Kama si jirani, basi umefanya biashara naye. Kwa maana kwamba hivi vitu anavyovitaja Umar ibn al-Khattab ni vitu ambavyo hapa mimi najihusia nafsi yangu na kukuhusia wewe ndugu Muislamu unayenisikiliza, kwamba hawa ni majirani zako kwa njia moja au nyingine. Vipi utaamiliana nao kama kutapita suu tafahum kati yao? Ukiwaudhi umemuudhi jirani. Lakini pia kuna somo hapa tunapewa Haina maana kwamba yote niliyoyataja pale katika kupaki gari, kwamba unapofika msikitini ukajua huyu ni fulani, huyu ndo aloniwekea gari hivi, unaweza ukatafuta njia ukamwita kijana wako, bwana, hebu njoo lete gari fulani, paki nyuma ya huyu hapa, yani tit for tat, si ameni block mimi siwezi kupita, alafu kakaa huko tu ashughuliki, na wewe ukatafuta gari nyingine ukablock jirani yako kama alivyokufanyia wewe. Hii ina maana kwamba sisi tunaofanyiwa ubaya na majirani zetu tusilipize ubaya kwao. Sisi tunaofanyiwa jambo baya na majirani ni baya, naam, hakuna mtu anakubaliana na ubaya wao, lakini Muislamu huwa alladhi yasbir ala adhahum, yule anayesubiri na kuvumilia. Yeye kakupakia vibaya, kaeka nyuma ya gari yako, msubiri, vumilia, wewe usimlipize. Na majirani mengine katika daladala, kwa wale madereva, utakuja mara nyingine utaona watu barabarani, wewe unaendesha gari, utakuta gari zimesimama barabarani, mwingine kamwekea mwenzake mbele gari. Ukiuliza kuna nini, huyu bwana kanichomekea, alafu na yeye anashome, alafu anawaudhi watu huko chungu nzima. Utakuta msururu wa magari umekwama huko, nini, watu wawili tu wamechomekeana. Hili jambo lipo, na mimi pia ni dereva, nimeliona na naliona kwa wingi huko barabarani. Unaweza ukaona kuna block, kuna gari zimekwama, kuna nini jamani, jamu hii yote hii ya nini? Watu wawili tu huko wamezozana, mwingine kamwekea mwenzie gari au kampita hata huu ni ujirani pia, kwa sababu mko katika chombo kimoja au mko katika barabara moja. Sasa angalia, hakikisha jirani yako anayepita vizuri katika barabara, hata akikupitia vibaya, kutaka kukugonga labda au binadamu katika gari, sio wote wanaoendesha kwamba ni mahodari katika driving. Wengine ni madereva wapya, wengine ndio wako katika mafunzo, wengine ni akina mama ambao bado hawajakuwa weledi. Na hii haina maana kwamba wakina mama hawajui kuendesha magari, wengine wanajua zaidi kuliko sisi, wengine bado ni wachanga, hana experience kubwa. Kwa hiyo wape watu udhur. Muislamu umeambiwa wape watu udhuru. Nini? Iltamis li akhika udhran, mtafutie ndugu yako udhuru, mpe. Yani mwenzako akikufanyia jambo lolote ambalo haliendani, we mpe udhuru. Ndio kama hivyo dereva, ukiona kwamba kapita vibaya, kakuchomekea au kapita kwa njia ambayo kakata kusababishia ajali, mpe udhuru. Huyu labda lana ni mtu ambaye anajifunza, au ni dereva asiyokuwa na experience. Sio kafanya vile unaenda mbele yake sasa unampachikia, unamchomekea, unamzuia sasa. Au jirani, umeamka asubuhi umekuta gari ya jirani kapaki mbele ya nyumba yako. Anapaki hapa kwa ruhusa ya nani? Toa pumzi mipira yake, fanya jambo fulani. No, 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 no. Hata mtu akikuudhi, jirani yako akikuudhi wewe usirudishe maudhi. Muislamu ndo anavyotakiwa hivyo. Jirani gani yule mwana? Nimeshamwalika sijui mambo mangapi mimi haja respond. Maziko yangu hajaja hata siku moja. Kwa wewe kama atafiwa na mwanawe na mtoto wake na mkewe na mumewe, nenda, japokuwa yeye hajaja hata siku moja. Mafundisho ya Uislamu, antasila man qata'ak, khudh al-afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin. Nini maana antasila man qata'ak? Mafunzo ya Uislamu, muunge yule mwenye kukukata. Yeye kakukata, we muunge. Wa an tu'tiya man haramak. Mafunzo ya Uislamu ni kumpa yule aliyekunyima. Yeye kakunyima, we mpe. Yeye hajakualika, we mwalike. Yeye hajaja kukagua ulipoumwa, we kamkague. Hajaja kukupelekea mwanao alipokufa jeneza, we mpelekee mwanawe. Hajakufanyia chochote, we mfanyie. An tu'tiya man haramak wa tasila man qata'ak wa ta'fu amman dhalamak.
Na kumsamehe aliyekufanyia makosa na kukudhulumu. Ndio Uislamu. Lakini sio kwamba tit for tat bwana, hakuna mambo ya ujinga hapa. Kama tadinu tudani, yani unayapeleka maneno haya ili upate kuonekana uko kwenye haki. Nini? Wamechukua mizigo ya matakataka yao wamekuja kutupa hapa karibu na nyumba yetu. Wewe ukazoazoa kila kitu, ukenda ukarusha kwenye ukumbi wao. Yanafanyika hayo. Asubuhi ukiamka unakuta mrundo wa matakataka katika nyumba yako. Nini? Unasema tumesikia wewe umefagia fagia taka ukazileta huku, kwa hiyo sisi na sisi tumekurudishia. Wewe wamekuletea takataka hizo, wewe zifagie, nenda kazitupe pahala panapohusika. Huu ndio Uislamu. Kwa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, na muamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Ndugu zangu, ile jeneza lile lilosifiwa vizuri, majeneza kama yale yapo wengi sana katika mitaa yetu. Wallahi alazim, kuna wakati utasikia mtu anafanya kero na maudhi kwa maksudi kuwaudhi watu. Sikwambii jirani tu, anamuudhi kila mmoja. Hili jambo huwa linanikera sana sana sana, na nadhani kila mtu akilijua jambo hili naye litakuwa linamkera. Kuna vijana wanapita na vyombo vyao, mahonda yao yale mahonda kwa maksudi kabisa wameyatia vitu au sijui wameyafanya nini, sauti yenye kutisha kabisa inatoka pale, na huwa anafanya maksudi, anapita mitaani analiungurumisha lile. Kama mtu amelala ataamka, kama mtu anaumwa atakuwa mgonjwa. Anapita akiliungurumisha honda lake lile kwa makusudi kabisa. Tena wakati mwingine usiku usiku, watu wote wanaamka, kuna nini? Anafanya vile kwa makusudi, sio kwamba chombo chake kina matatizo, labda kabanisha zile exhaust pipe hasa zinatoa muungurumo wa kutisha wa ajabu. Anawaudhi majirani. Hujui wanasema nini hao unaowafanyia hivyo, lakini eti wewe unafurahi kama ngoja ngoja ni waudhi. Unapita mtaani pale wewe, kisha unarudi tena, unarudi, unaenda unarudi, mumo kwa mumo, unafanya vile kwa makusudi kabisa. Wapo watu aina hiyo. Na waasa vijana wangu, watoto wetu, rafiki zetu, ndugu zetu, majirani zetu, usimuudhi mtu, sio jirani tu, mtu yoyote usimuudhi, kwa sababu hawa ndo wale siku ya wewe kuondoka duniani watakutaja hivi, wajabat. Sasa watu wenye kukera watu kama hivi na kuudhi majirani katika mitaa kama hivi, siku akiondoka duniani sio utasemaje? Alhamdulillah, sasa hivi tutapumua, sasa hivi angalau tutapumzika. Ala maudhi huyu, alikuwa na maudhi bwana huyu. Wewe tuna furaha kila ukiambiwa na maudhi huyo. Watu wananijua mimi kwa namna ninavyowaudhi hapo mitaani, wanafahamu. Unafurahi eti kwamba umeambiwa unaudhi, unaona ni sifa kuudhi watu. Ndugu yangu, hiyo sio sifa. Hadith ambayo istinas fihi maqal, lakini inazungumzwa kutilia nguvu kwa sababu ziko hadithi sahihi zinazozungumzia kama hizo ambazo Mtume anasisitiza ujirani mzuri na ayat. Anasema dhukirat inda nabii sallallahu alayhi wasallam, alitajwa mbele ya Mtume mwanamke kanat tusali au taqumu al-lail wa tasumu an-nahar, mwanamke ambaye alikuwa usiku kucha anasali, akiamka akafunga. Fa idha asbahat, lakini akiamka muamala wake na jirani, lakinaha tuudhi jaraha au jiranaha, adhat jiranaha bilisaniha, alikuwa akiwaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Akatajiwa Mtume mwanamke aina hii. Mtume jibu lake akasema, la khaira fiha hiya fi nnar, hana kheri mwanamke huyo, atatupwa motoni. Yani katajiwa swala nyingi anazoswali usiku, katajiwa saumu anazofunga, lakini ila yake nini? Maudhi kwa majirani zake. Anawaudhi majirani zake kwa ulimi wake, akasema hana kheri, anakwenda motoni.
Lakini la zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibrili kila alikuwa akija akinihusia kuhusu majirani mpaka nikadhani atarithishwa huyu jirani, atakuwa miongoni mwa wale waratha watakaorithi mali yangu. Basi jirani naye yumo. Jirani ni mtu hatari. Umar ibn al-Khattab anamuuliza, hal anta jaruhu? La. Hal amaltahu fi suq? La. Hal anta safarta ma'ahu? La. Anasema la'allaka ra'aitahu fi almasjidi qa'iman yusalli yahuzzu ra'sahu hakadha. Sasa unamjuaje mpaka umekuja kuwa shahidi yake? Nadhani umemwona msikitini tu amesimama anasali, anatikisa kichwa chake hivi, ukafikiria ni mtu mzuri sana kwa sababu umemwona msikitini. Ndio anasema naam, nimemwona msikitini kajua ni mtu mzuri. Basi idhhab fa innaka la ta'rifuhu, akamwambia ondoka jirani, ondoka, wewe si jirani yake, wewe si msafiri mwenzake, ondoka, humjui, hujamjua huyu bado. Kisha akamgeukia yule alomleta akamwambia idhhab wa'tini biman ya'rifuk, nenda kanitafutie mtu anayekujua. Fa inna hadha la ya'rifuka, huyu ulomleta huyu hakujui, jirani ndo anakujua. Kanitafutie mtu akujuae, huyu hajakujua bado. Ikiwa ndugu yangu yule anayekujua ndiye atakayesema mazuri yako au mabaya yako. Hii hadithi ina mafunzo makubwa sana. Hii hadithi ya wajabat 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 antum shuhadau llahi fil ard ina mafundisho makubwa sana, na kama hatujaona hatari ya majirani tuone hapa. Watu wanakaa katika ghorofa 5, 6, 7, hawajuani wote, kila mmoja yeye na nyumba yake, hawajuani. Ujirani gani huu? Hawajuani hata majina, miaka imepita. Watu wanaishi katika mtaa mmoja, hawajuani. Watu wanaishi katika nyumba moja, zile nyumba za kupanga zile, hawajuani. Na ni Waislamu, watu ambao wameambiwa jirani, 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 ni sahibil jamb, lakini hamtambui mwenzake. Ndugu yangu, ujirani unakwenda mbali sana. Usimuudhi jirani yako, aliye nyumbani kwako, aliye mtaa wako, aliye barabarani pamoja nawe, unayesafiri naye, kwa sababu likikukuta lolote, wa mwanzo si mkeo, si babako, si kakako, si ndugu yako, si mwanao, wa kwanza jirani. Let's say sasa wewe uko barabarani pale, umepata pancha, umeanguka, yule unayezozana naye ukataka kumchomekea au ukafanya, yule ndio mtu wa kwanza anaona ile ajali. Kitokea jambo lolote, ajali, wale ndio watakaosimamisha gari waanze kukusaidia, na pengine wakubebe, wakupeleke hospitali, wajitolee damu, wakuokoe maisha yako. Sasa kama utakuwa mnatukanana na hakuna matusi ambao sijawahi kuyasikia barabarani huku na madereva humo barabarani. Nitawapa kisa kimoja cha kweli kabisa, na hiki nakisema sio kwa sababu yoyote isipokuwa kwa mafunzo, na kwamba sisi ni majirani hata barabarani. Mimi naendesha gari na hii si kwa sababu ya sifa, ni kitu cha kawaida. Nilipika siku moja nikapita katika roundabout moja ya Kiembe Samaki, wakati unaenda njia yetu hii ya kwa Mchina Kiembe Samaki. Basi unajua barabarani yanatokea mengi. Basi wakati nazunguka roundabout ile, kwa kweli mimi nilikuwa na makosa katika kuzunguka ile, kwa sababu nilikuwa kidogo niko speed, nilikuwa na makosa. Basi mwenzangu dereva yeye alikuwa kwenye Vespa. Sasa wakati mimi nakwenda, haikuwa ajali wala hakukuwa kitu chochote, lakini kama nilikuwa kidogo speed kiasi kwamba yule alibabaika kidogo mwenzangu katika barabara. Basi alitoa matusi ya ajabu kunitusi mimi. Ni kitu cha kawaida kinatokea, lakini matusi haya yalikuwa makubwa sana. Wewe hivi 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 hivi. Mimi nikawa natembea sasa nyuma yake, kama kumfukuzia hivi. Sio lengo baya, nataka tu nimpe salamu na message, kwa sababu nilikuwa nimefunga vioo, lakini nilisikia wakati yeye anapita katoa matusi na nikamfahamu anasema nini. Basi nikaongeza spidi mpaka nikamfikia, alafu nikashusha kioo, nikamuuliza, ulikuwa unasemaje pale? Ah, bwana samahani, samahani, sikujua kama ni wewe, samahani samahani. Nikamwambia basi sawa, nikafunga kioo nikarudisha. Sasa nikawa nakwenda zangu Masjid Nuru Muhammad, msikitini kwetu pale. Yule kijana kumbe akawa ananifuata fuata sasa nyuma na gari yangu, mimi sina habari, mpaka nimekuja nimepaki, nimekaa kitako, naona mtu amekuja na Vespa. Vipi? Asema mimi ndo yule niliyokutana na wewe pale barabarani nikakwambia maneno yale yale, lakini nimeona vibaya sana, nimekuja tena, pengine hujanisamehe, nimekuja kuomba msamaha. Nikamwambia mimi nimekukimbilia kwa sababu nilitaka nikupe darsa, pengine we ni mwanafunzi wangu, umemtukana mwalimu wako bila we kujua, pengine mimi ni mkwe wako, nimekuozesha binti yangu, wewe umenitukana bila kujua, pengine mambo mengi. Unaweza ukamtukana mtu alokuwa muhimu sana, ala hata asiwe muhimu, lakini binadamu. Nikampa kisa, nikamwambia kuna watu walienda kuoa, njiani gari yao ikawa yani wakampata mzee njiani na baskeli. Yule mzee kama yuko katikati hivi ya barabara, na wao wameshachelewa kwenda huko kwenye ndoa yao. Basi mmoja dereva akamwambia, bwana, hebu muondoeni huyu mzee hapa, anatuwekea kiza, anatuwekea nini? Safari yenyewe tumechelewa, alafu naye mzee maskini yuko barabarani na anawahi na yeye sehemu. Bwana kila akimpigia honi, meshuka, wamempiga piga makofi, wewe kaa pembeni bwana. Wameondoka zao. Wakifika kule ya harusini, kadhi anawaambia subirini, bado hamjachelewa, tunamsubiri wali kuja kutoa idhni. Wali alipofika, kumbe ndo yule mzee walompiga makofi njiani, kusema huyu mzee anatuchelewesha bure bwana, mrambe rambe makofi. Mzee akapigwa pigwa makofi, akaekwa pembeni, baiskeli yake ikatupwa huko, ili watu wanakuja kuwahi. Kumbe maskini yeye na yeye anakuja huko huko, na yeye ndo mwenye kutoa idhni. Akifika pale sasa, do, hawa ndo bwana harusi wenyewe hawa, basi mimi sitoi idhni, siwezi nikamwozesha. Sasa mfano wa hayo yanaweza akatokea. Wewe usitukane kila mtu, na kama mtu amekukosea vumilia, mweleze kwa njia nzuri. Humu watu washatukanwa sana humu barabarani, watu wanatukanana kweli kweli, matusi mabaya mabaya. Wakati unamtukana unamuudhi jirani yako, hata wewe unayewapachikia na kuwachomekea watu unawaudhi majirani zako. Kwa hiyo haya yote yanapelekea wewe kuwa na sifa ambazo kama watu wataliona jeneza, nani yule leo kafa? Fulani ibn fulani, yule alikuwa akituchomekea sana, yule alikuwa akitukana sana, yule alikuwa akipiga kelele hapa na honda lake, yule alikuwa akitukera mno, yule muudhi, yule. Sifa zile zote watu wanazikumbuka, wana recall. Ima watakutaja kwa uzuri au watakutaja kwa ubaya. Wajabat, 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 imefanikiwa, imemstahikia, imemstahikia. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo tumeitanguliza akawaambia masahaba zake waliosema maneno haya, athnaitum ala sahibiha khairan fawajabat lahu aljanna wa athnaitum ala sahibiha sharran fawajabat lahu an-nar antum shuhadau llahi fil ard. Mliposifu jeneza la kwanza kwa kheri imemwajibikia pepo, mlipolitaja jeneza la pili kwa shari ikamwajibikia moto. Nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Hili lazima tuliangalie tena tena na tena, vipi tunaishi na mashahidi wa Mungu. Na watu hawatakuwa mashahidi wa kushuhudia kitu kama si watu wako wa karibu.
Ni jari dhil qurba au jari dhil junubi au ni sahibi bil jamb. Wao ndo watakuwa wanakujua vizuri wewe. Jitahidi. Tumeambiwa nini? Innamal mar'u hadithun ba'dahu, mtu yoyote huwa ni masimulizi baada ya yeye kufa. Mtu yoyote huwa ni gumzo mitaani baada ya yeye kuondoka. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu, tengeza simulizi njema, tengeza gumzo jema utakapoondoka katika hii dunia. Fanya watu wakuseme vizuri, usifanye watu si alhamdulillah, tutalala sasa. Alikuwa hatulali bwana hapa mitaani. Vespa sijui zimefanywaje, zinapiga kelele kweli kweli, hakuna watu wanalala hapa kwa sababu ya kijana huyu. Usije ukatukanwa au ukasemwa hivyo siku ya wewe kuondoka. Wafanye watu siku ukitajwa waseme yarhamuhullah, umemtaja mtu, Mungu amrehemu huko aliko, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Kwa nini? Innama almar'u hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman waa. Mtu ni masimulizi bora baada ya kufa. Tengeza masimulizi yako ili wenye kusimuliwa wawe ni wenye kufahamu na kufurahi sira na husni sira ya mzungumzwaji. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi vizuri na majirani zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na sira nzuri na simulizi njema kwa watu watakaotusimulia. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuata mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.